To recreate absolutely a gorgeous mosque and also a fish market, which is on the other side, will be demolished, totally cleaned up over there. You have a beautiful parking facility for also allowing the people to come to the prayer.
Sasa hivi katika nchi yetu kiwanja cha ndege kinachotua ndege nyingi zaidi kuliko vyote ni cha Zanzibar. Maana yake ni kwamba tuna watalii wengi wa kutosha. Sasa hivi sisi tuna ndege nyingi kuliko Dar es Salaam, tuna ndege nyingi kuliko Kilimanjaro. Hiyo ni jambo la kujivunia. Lakini upande wa serikali tutawahakikishia amani na utulivu. Kama ilivyosemwa hapa, hakuna mwekezaji anayepeleka pesa yake kwenye nchi yenye vita, nchi yenye matatizo, nchi ambayo haina amani. Sisi kama serikali tutaendeleza amani ya nchi hii ili tuweze kupata wawekezaji wengi zaidi. Kwa upande mwingine, serikali itaweka mazingira mazuri ya kufanya biashara. Mazingira mazuri kwa maana ya kisera, tunayo sera nzuri sana ya uwekezaji. Kwa maana ya sheria, wamesema walionitangulia, sheria yetu ya uwekezaji tumeirekebisha. Kwa sasa hivi tunavyozungumza itakuwa one of the best katika Afrika, sheria yetu ya uwekezaji. Sasa ilipoletwa kwangu kwamba ni saini ianze kazi, nikasema hapana, sheria nzuri kama hii huwezi kuisaini tu ofisini, lazima tufanye hafla moja hivi ya kuitangaza. Kwa hivyo tunaandaa hafla ya kuja kuitangaza sheria ya uwekezaji yetu mpya. Hiyo ni aina yake na mtafurahi wawekezaji wetu, mambo humo ni mazuri mno. Lakini vile vile tunatoa vivutio vizuri katika nchi yetu hii hapa, incentives, zile tax incentives na incentives nyingine. Nyinyi mnafahamu ukiwekeza hapa fedha nyingi katika nchi hii, basi unapata, ukifikia ile status ya strategic investor, maana yake unaondolewa kodi miaka 15. Nazungumzia corporate tax, lakini kuna incentives nyingi ndani yake. Kwa hivyo tuna sheria nzuri inayotoa vivutio vya kutosha, lakini vile vile tuna hizo kodi chache utakazolazimika kulipa zinatabirika. Hatukurupuki kila siku kuja na makodi mapya. Tuna kodi chache zinazotabirika na ndicho anachotaka mwekezaji. Kwa hiyo serikali itaendelea kuyafanya hayo, lakini kikubwa tutahakikisha tunakufikishieni miundombinu ya lazima: barabara, umeme, maji, internet. Serikali itafanya kazi hiyo kuhakikisha kwamba wawekezaji wanawekeza katika maeneo ambayo yana miundombinu ya lazima kwa uwekezaji wao.